Kwa hiyo kama unanitizama pia kupitia Mega Digital, na wewe ni mjuba, uache kumchunga mke wako. Umeona bana, na hili linatoka kwa waziri mwenyewe Dorothy Gwajima. Amezungumza kwamba wanaume pia waache kuwachunga wake zao. Wanawake wanapaswa kufanya kazi, wanawake wanapaswa kuwasaidia waume zao katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa ambacho alikuwa anajaribu kukizungumza ni kwamba wanaume tuache pressure ya kwamba mwanamke wangu bana akiingia kwenye biashara atakuwa anakutana na vibopa wengine ambao wapo kwenye biashara, nitaibiwa mke. Umeona bana. Sasa Waziri Gwajima anatuambia hapana, mwache mke wako afanye kazi ili akusaidie pia katika baadhi ya mambo. Umeona bana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya story ambayo imetrend kweli kweli leo hii, nikasema sio mbaya tupate nafasi pia kuitizama kwenye BusyTraffic kidogo tu kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Waziri amepata nafasi ya kukizungumza.
Mkeo huyu ambaye unasema leo unamuonea wivu, eti akienda kwenye vikao kupokea tuzo, eti akakutana na wanaume wengine. Sasa wewe utaondoka, kwa sababu kwanza utakuwa unafanya kazi sana, huli chakula, hulali usingizi vizuri, kila siku unakuja umekasirika, unatengeneza stress zako, unapata pressure, unapata visukari, unakufa, unatuletea tabu wanawake duniani, unatuacha na yatima, unatuachia mke wako naye uliokuwa unamchunga kila siku, humchungi tena, maana sasa imeshakuwa tatizo, anaanza kwenda mjini. Akina baba amkeni, mapenzi mazuri, ulinzi mzuri kwa mkeo, muimarishe asimame kiuchumi, na wewe upumzike, ulale usingizi, ujenge afya yako. Kina baba oye!
BT BusyTraffic.